Mpaka mwana ombale wange ne manga. Nanga tuli omuchungi bebe chubose tuya o. Wasangwa wetu mlombochi. Kwa hiyo ni mushimani kembe lwembo lwilakana na mbochwa neto mchungaji tata watoshika hano. Bikyanga bya olakana na babochwa neto nile mobengela manga omitema. Bikyanga nishike nibo tolame omochunge tosuwakilwe omo chinge. Bikyanga bya olakana na babochwa neto tole mobengela manga omitema. Bikyanga nishike nibo tolame omochunge tosuwakilwe omo chunge. Tosuwakilwe babuchwa muyena alembe twakanya abecha itu omiambo yose. Tosuwakilwe babuchwa muyena alembe twakanya abecha itu omiambo yose. Omiambo emwamba muyena alembe angabecha anaonda itwamona na lunge. Omiambo emwamba muyena alembe angabecha anaonda itwamona na lunge. Mwaikeshe babochwa netu, mwaikeshe babochwa, mwaikeshe babochwa netu, mwaikeshe babochwa, mwaikeshe babochwa netu, mwaikeshe babochwa. Angabecha anaonda itwamona na lunge. Angabecha anaonda itwamona na lunge. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nina sababu zote za kumsifu Mungu. Ninatoa shukurani zangu kwa Mungu ambaye amenifanya siku ya leo, ambao sikuitazamia kwamba nitakwenda kumsindikiza baba yangu wa imani. Tumeonana, tunaachana kimwili. Nakumbuka nilivyotoka Kongo nikaja kufika Ebeneza. Baba na mama mmenipokea, nimechaguliwa kuwa stasionere, mlinipa mausia. Nilipoalikwa kwenye mialiko ya Injili nimepata maneno sijui wapi ambako nitanyonya kama nilivyonyonya kwako baba, kwako mama. Lakini Mungu ni mkuu. Naomba mwende salama, nishike mkono mtakapokuwa huko. Tulipokuwa tunakesha pamoja kunipa maneno baba. Yesu nisaidie, uwe mfariji wa maisha yangu katika dhiki na matatizo. Msiniache, mmeniacha katika Nyarugusu hii, mji ambao iliambiwa tangu ningali Kongo taenda kuishi chini ya miti, na nikaja kukukuta wewe kama nguzo. Mungu akanifanyia ninyi kuwa mtu njia, muwe nami hata siku Bwana atakapokuja kuchukua kanisa. Bwana wabariki katika njia, Bwana wabariki mahali mtakapofika, muwalee wengine kama jinsi mlivyotulea. Sina mengi, umetuacha na kanisa, umenipa mzigo wa kanisa.
Sijui kuingia na kutoka. Kulea watu ni jambo ngumu. Unisaidie hata kama uko mbali. Naamini umetuacha na wachungaji wengine kama Pastor Sokolo, Pastor Eliazere na wengine wote. Mungu awajalie neema ya kuiga moyo kama huu ulio nao, ili tusaidiane katika safari ya kwenda mbinguni. Na Bwana atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nahitaji kupewa mibaraka ya mwisho kwa baba mchungaji katika maombi ya Kiruga.
Bwana Yesu. Father, in the name of Jesus, I thank you so much. I glorify the wonderful name of the Son of God. Right now, I'm before you, our ministers. The people are going to serve your people, the Church of God. I commit them to you, Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the wonderful name of the Son of God who died on the cross. Hallelujah. Jesus, the Son of God. Pour out your blessing upon each and every one of them. Hallelujah. You are the Lord of Lords, the Lord who rose from the grave. You are alive today to pour out the blessing to your people. Bless these ministers to the honor and the glory of God. In mighty name of the wonderful Savior, the soon coming King, Jesus, the Son of God. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina jambo ya kuongea. Mimi ni mama ninayetoka Beroya. Mimi ni mama wa kanisa la Beroya niliyezaliwa na mzee. Bali mambo ya mwili na ya roho yako tofauti. Huyu ni baba aliyetutafuta kukwetu Beroya zone ya 10 na zone ya 11 akatuzaa. Mimi kama mimi, wala kwa niaba ya kanisa, kwa kweli baba ametuacha na upweke. Baba alikuwa akitembea na jua akitafuta mioyo yetu, tukapatikana. Kwa kweli tumeachana, tujue tutaonana lini. Mungu atusaidie baba, ili katika mji tunaotazamia ili tukaonane. Baba, uendelee kutuombea, na mimi nina wimbo nitakao kuimba, tanisaidia. Okanyiwe mwene ombe wa ikolo, waonjile bino bibe okanyiwe ombe wa ikolo, waonjile bino bibe okanyiwe. Okanyiwe mwene ombe wa ikolo, waonjile bino byoba okanyiwe ombe mwene ombe wa ikolo, waonjile bino byoba okanyiwe. Okanyiwe mwene ombe wa ikolo, waonjile bino byoba okanyiwe ombe mwene ombe wa ikolo, waonjile bino byoba okanyiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuachwa na baba na mama. Muda nilifika mwaka wa 2016. Sijui nitampata wapi baba aliyekuwa na kiroho. Alikuwa akinifundisha maneno mazuri na mama, na nikunielekeza katika huduma yangu, na kwa kazi aliyofanya kuleta katika kanisa la Beroya, yeye ndiyo chanjo. Kwa kuwa tumeumia, sijui nitampata wapi, sijui, kwa kuwa ninamwachia Mungu peke yake na Roho Mtakatifu. Baba yangu ninawaombea na mama yangu na kaka yangu Musa. Mungu awe pamoja nanyi, na wingu la utukufu liwe juu yenu, na nuru ya Mungu iwaangazie mahali mnapoendapo. Hatua ya kwanza iwe ya kwake Mungu, ya pili ya kwake nyinyi, ya tatu malaika. Basi nina wimbo nitawaaga nao. Hiya, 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 hiya. Kwa herini wachungaji, tukikumbuka ushirika. Hiya, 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 hiya. Kwa herini baba na mama, nikikumbuka kazi tuliyokuwa. Nikikumbuka kazi zote tulizofanya, nikikumbuka huduma yote tuliyokuwa nayo. Tumeagana, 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 tumeagana kwa herini. Nikikumbuka kazi zote ulizofanya kwetu, nikikumbuka upendo wote uliokuwa nao sisi, tumeagana.
Akasaidia wale yatima. Jinsi ya midrisi alikuwa nayo baba, ulitusaidia mengi ni mengi ni mengi ni mengi, hatusemi kusema nini. Ukasema ukweli, kweli kuinua taifa, ukweli ukasema ukweli kuinua taifa baba, ukweli kuinua taifa. Sitakusahau baba. Ukasema.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa kufika mahali hapa kwa sababu ya mchungaji mwangalizi Pastor Kiza. Yaani ni jambo ya kushukuru sana. Nimeishi hapa kanisani, nimeishi kwa sababu ya mwangalizi Pastor Kiza. Kama nimeingia kwenye Ebeneza kanisa hili, niliingia kwa sababu ya mchungaji Pastor Kiza. Mume wangu sasa hivi kama ingekuwa kama ni ubatizo ule wa Wakatolika, kama yeye ndo baba yake wa mume wangu mimi. Yeye kama ndo baba yake wa ubatizo wa mume wangu. Na mama huyu kama ndo mama yangu wa ubatizo wangu mimi Riziki. Lakini sijui niseme nini. Nashukuru sana kwa baba yangu. Kama nimeokoka kabisa kuingia kanisa ile ya Ebeneza, ni baba yangu huyo hapa. Alimpa mume wangu imani, akasema sitaenda sehemu nyingine, lazima niingie katika kanisa la Ebeneza. Lakini sasa amemuacha, hakukuja hata kumsindikiza, aliumia moyo mpaka hivi kweli alibakia analia. Mwili hauna nguvu kwa sababu ya magonjwa. Sina mengi ya kusema, ile Mungu awabariki wote, mwende salama kwenye mtaenda mfike salama. Asante, Mungu awabariki.